Masjid Sunna TV.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونسترشده ونستهديه ونؤمن به ونتوكل عليه ونتوب إليه، ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه وخليله، إنه أدى الأمانة وبلغ الرسالة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين، فصلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم إنا نعوذ بك من عذاب النار. Tukiendelea na maudhui juu ya swala ya jamaa katika darsa za kitabu cha Fiqh Sunna, ambapo hivi sasa tunaishi na tutaondokea katika habari ya tano ambayo inazungumzia italatul imam rak'ati al-ula, kurefusha imamu rakaa ya mwanzo, wa intidharu man ahassa bihi, na kumsubiri yule ambaye anahisi imamu dakhila, tayari ameshakuwa shaingia msikitini, liyudrika aljamaa, amsubiri ili apate kuwahi jamaa. Lakini kabla tukuanza hapa katika nambari ya tano hii, huku nyuma kidogo kuna habari muhimu tuliiacha tukaisahau, napo ni pale alipokuwa Said Sabiq akizungumzia mwanzo wa mlango huu wa sala ya jamaa juu ya habari ya salatul jamaati sunnatun muakkada. Mwanzo tulipoanza pale katika habari ya jamaa, kuna maneno aliyotamka Said Sabiq kwenye taaliki ya tafsiri chini ya mstari nambari 2, labda baadhi ya vitabu, alisema hadha fil fardhi. Said Sabiq maneno yake hayo, anatoa tafsiri chini kuhusu habari ya sala ya jamaa ni sunna muakkada, ambayo tayari tumezungumza kwa urefu katika Tamamul Minna na pamoja na kitabu cha Al-Qawl Mubin kuhusu habari ya kwamba baadhi wanavyuoni wameona kwamba sala ya jamaa ni fardhi na sio sunna. Hayo tumezungumza muda mrefu. Lakini pia amesema Said Sabiq, hadha fil fardhi, hii ni katika sala ya fardhi inakuwa ni sunna muakkada sala ya jamaa. Wa amma aljamaatu fi nafli, na ama sala ya jamaa katika sala za sunna, mubahatun, ni kitu ambacho kinajuzu halali. Sawaun qalla aljamu, ni sawasawa kama imekuwa ni chache jamaa hiyo yenye kusali, am kathura, au imekuwa ni wengi. Faqad thabata, anasema Said Sabiq, imethibiti anna nabiyya sallallahu alayhi wasallama, kwamba mtume salla rak'ataini, aliswali rakaa mbili tatawuan za sunna, wa salla ma'ahu, na akaswali pamoja naye mtume Anasun, Sayyidina Anas ibn Malik, an yaminihi, akaswali kuliani kwake, kama sallat Ummu Sulaim, kama alivyosali Ummu Sulaim wa Ummu Hizamin khalfahu, pamoja na Ummu Hizamin khalfahu.
Wa takarrara hadha, na anasema kwamba ilitokezea kukariri mara jambo hili, si mara moja si mara mbili. Wa takarrara hadha wa waqa'a akthara min marra, na likatokezea zaidi ya mara moja. Maneno haya Al-Sheikh Muhammad Nasiruddin Albani hakuyaachia hivi hivi tu bila ya kueleza haya yafuatayo. Anasema Albani, thumma qala Sayyid Sabiq katika kitabu chake Tamamul Minna ukurasa nambari 277 kwa wale wenye vitabu Tamamul Minna hiyo 277. Thumma qala Sayyid Sabiq, katika maneno katikati ya ukurasa huo, kisha akasema Sayyid Sabiq fi ta'liqihi, katika kutia ta'liq, yani yale maneno tafsiri yaliyoko chini, ala qawli sabiqi, juu ya kauli yake iliyotangulia, akasema hadha fil fardhi, hii habari ya sala ya jamaa kuwa ni sunna muakkada ni katika sala ya fardhi. Wa amma aljamaatu fi nafli, ama sala ya jamaa katika sala ya sunna, fahiya mubahatun, hiyo imekuwa ni mubaha, yani jambo lenye kujuzu. Sawaun qalla aljamu au kathura, ni sawasawa kama imekuwa ni chache jamaa hiyo au ni nyingi. Akaendelea mpaka pale tulipotamka. Albani anasema qultu, hapa mimi nimetia maneno kwa kusema lakinna ammatu tanaffulihi sallallahu alayhi wasallama innama kana yusalliha munfaridan, lakini nyingi au takriban zote swala zake za sunna Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam akiziswali peke yake peke yake. Anakusudia hapa Albani zile swala za kablia baadia, hakuwa Bwana Mtume akifuatwa na mtu yoyote, na hivyo ndivyo walivyokuwa maswahaba, kila mmoja peke yake peke yake, na ndio sheria imeweka vile. Walidhalika, na kwa ajili hiyo, ara, mimi ninaona, anasema Albani, annahu la budda min taqyid al-ibahati, hapa hapana budi, lazima Said Sabiq ilikuwa afunganishe kule kujuzu kwa sala ya jamaa kwa sala ya sunna. Angesema basi ni sala gani na gani na gani, kuliko kuacha hivi hivi tu watu wakadhania kwamba unaweza kumfata mtu japokuwa anaswali kablia au baadia, basi ukapenda mwenyewe niungane naye. La, haiko hivyo. Sunna za kablia na baadia hizo Mtume alikuwa maisha kusali peke yake, na kila sahaba kusali peke yake peke yake vile vile. Kwa hivyo ingelikuwa Said Sabiq amefunganisha pale kule kujuzu kwenyewe kusaliwa jamaa kwa sala ya sunna, angetaja kama sunna kadha, sunna kadha, sunna kadha. Maana ziko Mtume amesali jamaa sunna nyingi sana. Amesali jamaa salatul istisqai, sala kwamba mvua. Ameswali jamaa swala ya kupatwa kwa mwezi na kupatwa kwa jua, hizo ni katika sunna kusali jamaa. Na vile vile imethibiti, ingawa ni katika hukumu aliyochukua Amiri al-Mu'minina Sayyidina Umar bin Khattabi kuhusu swala tarawehe au qiyamul laili, kusali jamaa, vile vile imekuwa ni hoja nzito, kwa sababu jambo lile ameliamua Umar, si mtu mwingine. Umar ni nani? Umar, kuna kauli ya Mtume isemayo alaikum bisunnati wa sunnati al-khulafai ar-rashidin al-mahdiyyin, jilazimisheni kufuata mwendo wangu na mwenendo wa makhalifa wangu waongofu. Naye Umar ni katika miongoni mwa hao. Akitoa kauli, ukimfuata Umar basi unamfuata Mtume Mwenyezi Mungu. Ama suna zake bwana Mtume nyingine akiziswali peke yake peke yake. Kwa hivyo ilikuwa pale Said Sabiq anasema Albani afanye taqyid al-ibaha, kule kujuzu kwenyewe angekufunganisha basi ibaha almadhkura bi baadhi alahyani, akataja baadhi ya nyakati ambazo zipi Mtume akiswali jamaa nyakati hizo. Hata hiyo qiyamul laili Mtume aliwahi kuswali na akafuatwa na watu, asiwakataze asiwagombeze, ila aliwapa sababu ya kujizuilia kwa siku ya tatu Sababu yake aliwapa, na tukataja habari hiyo mara nyingi hapa darasani. Wa illa, na isipofunganishwa pamoja na hali fulani fulani, fa'tiyadul ijtimai, anasema Albani, kujizoeza watu kusali pamoja jamaa fi nafli, katika sala yoyote tu ya sunna, bid'atun, huo ni uzushi, hauna kigezo, ila kuna sala fulani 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 zipo ambazo zinazo asili za kusaliwa jamaa. Ama hizi nyingine kablia baadia, hizi hazina asili hiyo. Ukisema tu kwa Mtume kusali rakaa mbili kisha akamfuata nyuma yake Anas na akamfuata vile vile Ummu Sulaim na mtu mwingine, hapo itabidi ubainishe wapi mambo hayo yamefanyika na swala gani hiyo, ni rakaa mbili za kablia au baadia au rakaa mbili za qiyamul laili. Qiyamul laili ndivyo nyumbani kwake Mtume kafuatwa Anas ibn Malik, ndiyo, na ilikuwa qiyamul laili, na hakuna dalili kwamba zilikuwa rakaa mbili tu, bali ilikuwa ni qiyamul laili kama kawaida yake Mtume, siku nyingine dakika 11 au 9 au 7 au 5 hakadha au 3. Wa illa, na kama haikufunganishwa suna hiyo kusaliwa jamaa, fa'tiyadul ijtimai, kujizoeza watu kuswali jamaa fi nafli, katika suna yoyote tu bila ya kutaja suna hii na hii na hii, jambo hilo litakuwa ni bid'atun, ni uzushi. Sio kumuona mtu anasali kablia na baadia akamfuata, la, haikuja kitu kama hicho. Swala zile kwa hakika ingawa ni sunna, zinasaliwa kila mmoja peke yake peke yake. Mukhalafatun, na ikisaliwa jamaa itakuwa ni kwenda kinyume lihadihi sallallahu alayhi wasallam, kwa uongovu wake Bwana Mtume alghalib uliokuwa akiufanya mara zote. Kama haqqaqahu, kama alivyohakikisha hayo Sheikhul Islami fil Fatawa, Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah kwenye kitabu chake Fatawa juzuu ya pili ukurasa nambari 2 mpaka nambari 3. Hiyo ndiyo habari ambayo tulighafilika kidogo kuizungumza wakati tulipoanza mlango wa sala ya jamaa. Sasa tunarudi tena katika fiqh sunna, na ndipo tunapoondokea katika jambo la tano. Jambo la tano kuhusiana na masala ya sala ya jamaa. Naam. Jambo la tano kuhusiana na sala ya jamaa, italatul imami, kuhusu jambo la sunna ya kurefusha imamu arrak'atul ula, rakaa ya mwanzo, wantidharu, na kujaribu kusubiri, man ahassa bihi, yule ambaye anahisi kwenye swala hiyo, dakhilan, tayari ameingia msikitini na karibuni hivi atafunga swala, anasikia harakati harakati zile, liyudrika aljamaa, anairefusha makusudi rakaa ya mwanzo ile ili wapate watu waliokwisha kuingia msikitini wawahi jamaa, kwani jamaa ina fadhila kama tulivyotaja nyingi zaidi kuliko swala mtu peke yake. Anasema Said Sabiq, yushra'u lilimami, inawekewa sheria kwa imamu, an yutawila rak'ata alula, kuirefusha rakaa ya mwanzo ni sheria, itafautiane kidogo na rakaa ya pili. Rakaa ya mwanzo irefushe, ya pili kama atapunguza haidhuru. Intidharan, anarefusha hivyo kwa kusubiri, lidakhili, kwa yule ambaye tayari ameingia msikitini, liyudhrika, ili apate kuwahi fadilata aljamaa, fadila za swala ya jamaa. Kama kuwahi rakaa ya mwanzo ni fadhila kubwa anapata mtu. Kama yustahabu lahu, kama vile vile inavyosuniwa kwa huyo imamu, intidharu man ahassa, kumsubiri yule ambaye anahisi bihi, kwa mtu huyo, dakhilan, tayari ameingia, wa huwa rakiun, na yeye imamu akawa yuko katika rukuu, anaweza kuchukua urefu wa dhikri za rukuu kwa makusudi, ili kusubiri yule ambaye anahisi harakati zake zimeshakuwa hivyo. Na yeye maamuma anoingia kwenye swala hana haja ya kusema naye imamu kuwa msubiri, Imam ni kazi yake hiyo. Imam mwenye maarifa ya kusalisha ni kazi yake hiyo, kuwachunga anaowasalisha wako katika hali gani. Anakuwa ni mpelelezaji, anajua harakati zinavyokwenda za msikiti. Kwa hivyo anafanya kwa makusudi, rakaa ya mwanzo anasali polepole na kiraa chake na kwa kirefu kidogo, na hata katika rukuu vile vile haondoki upesi rakaa ya mwanzo, ili apate kuwahi yule ambaye yumo katika harakati za kufuata jamaa, apate kuwahi sala ni rakaa ya mwanzo. Wala hana haja maamuma, kama tulivyosema darasa iliyopita, kumwambia imamu unisubiri, inna Allaha ma'a sabirina, na hivi na hivi. Pale itakuwa huyu anapiga kelele atawashawishi watu, wamezama watu pale kwenye dhikiri zao, wako mbali, akianza kuinua sauti pale atawakoroga. Lakini jambo hili kwa hakika, kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi, falimamu ra'in wa huwa mas'ulun. Imamu hata wenye kusalisha vile vile ni mchungaji naye, na ataulizwa vipi amesalisha, vipi alivyochukulia maamuma wake, vipi alivyowapeleka. Amewarushia rushia tu ibada tu, akaondoa njiani tu, kainama kainuka tu. Na yeye vile vile ataulizwa kuhusu sala yake, namna gani ameisalisha kwa watu. Na hilo ni jambo aula kuuliziwa kuliko mambo mengine. Jambo lilohusu kuabudu Mwenyezi Mungu ni aula kuuliziwa masuala kuliko lolote la binafsi yake mtu. Kwa hivyo imamu anatakiwa awe na sifa kama hiyo, awe anaelewa desturi za kuwasubiri subiri watu ili wapate watu kuwahi rakaa ya mwanzo. Na kila akiwahi mtu jambo la mwanzo katika sala jamaa, na fadhila inazidi zaidi. Ukimuwahi imam katika takbira kuhirimia, fadhila zako ni kubwa zaidi. Ukiweko msikitini unaisubiri sala ya jamaa, fadhila zako ni kubwa zaidi kuliko yule aliyoingia pale katika takbira kuhirimia, umempita. Kwa sababu wewe unahukumiwa umo ndani ya swala tokea unaisubiri swala. Thawabu zako zinaandikwa kwamba unasali, japokuwa husali, lakini unasali, kwa sababu hakuna jambo lililokuzuia pale ila unaisubiri swala. Ni jambo kubwa sana hilo, intidharu salati baada salati, kujaribu mtu kusubiri sala baada ya sala. Tayib, au athnaa alqu'udi, au wakati ukakitako mtu kuudi hicho alakhira, tahiyatu ya mwisho, karibu sala itamalizika, na ameanza kuhisi kwamba kuna harakati za baadhi ya watu, anahisi movement zile, au hata anahisi kwamba mtu anafunga baskeli yake pale nje sasa hivi, na yeye katika tahiyatu hapa anahisi tu, imamu anakuwa nayo hisia zile, basi atajaribu kuirefusha tahiyatu ile japo kwa kidogo, ili huyu sasa hivi kama tayari shatawadha, akiingia hapa sasa hivi atapata jamaa. Akifika pale akitoa takbira akakitako, kisha ingia ndani ya jamaa na fadhila kishazipata, kuliko atapoingia hapo akamkuta imamu ameshatoa salamu. Kwa hakika fadhila hasa za jamaa zile zenye kutegemewa zimekosekana, zimekosekana kwa hakika. Hapo atapata mtu kitu chingine, hatakosa, maana mkaja msikitini hatakosa, atapata kitu chingine, lakini sio kama kile. Fa fi hadithi Abi Qatada, dalili ya hayo katika hadithi Abi Qatada radhiyallahu anhu, anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallama kana yutawilu fil ula, anasimulia Abi Qatada ya kwamba yeye mwenyewe bwana mtume alikuwa akirefusha rakaa ya mwanzo. Qala, akasema Abu Qatada, kurefusha huku kwa rakaa ya mwanzo bwana mtume, fadhananna, sisi maamuma wake tukadhania, annahu yuridu bidhalika, kwamba yeye mtume anakusudia kwa kurefusha huko, an yudrika nnasu rak'ata alula, kwamba wapate kuwahi watu rakaa ya mwanzo. Tulimpeleleza mtume anaposalisha siku zote rakaa ya mwanzo inakuwa refu zaidi, tukaona bila shaka wapate kuwahi watu rakaa ya mwanzo. Wa an Abi Sa'id qal, na kutoka kwa Abu Sa'id vile vile radhiyallahu anhu amesema, kanat salatu tuqamu, ilikuwa sala inakimiwa kwa mfano wa dhuhuri vile. Basi fayadhhabu dhahibu, anaweza kwenda mwenye kwenda, ila albaqii, mpaka kwenye kiwanja cha Baqii, kutoka pale msikiti Masjid Nabawi mpaka Baqii ni kitambo kidogo, pahala panapozikiwa, palipozikiwa masahaba katika makaburi pale ni kitambo kidogo.
Basi kule Baqii wakati ule ilikuwa ndiyo kuna kukidhiwa haja, kulikuwa sehemu ya kwenda haja iko kule. Basi mtu anatoka na kwenda kule, fayaqdi hajatahu, anakidhi haja yake, thumma yatawadda, kisha anatia udhu, thumma yati, kisha anakuja msikitini kuswali na Mtume wa Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, na mjumbe wa Mwenyezi Mungu, fi rak'ati alula, anamkuta bado yuko katika rakaa ya mwanzo, mimma yutawiluha, kutokana na vile ambavyo Mtume anairefusha rakaa ya mwanzo hii, hususan katika swala ya adhuhuri na swala ya alfajiri. Hayo mambo kwa hakika ilikuwa ni kama hivyo. Unaweza ukenda haja yako ukatawadha na ukatoka masafa kidogo kenda hivi na ukamkuta Mtume bado yumo kwenye rakaa ya mwanzo. Hakuwa Mtume rakaa ya mwanzo akiswali kwa ufupi au kama tunavyoswali sisi kwa kuondoa njiani, basi angalau rakaa ya mwanzo arefushe mtu. Na kurefusha kwenyewe ndo nini? Basi anyooshe tu kidogo angalau, badili ya inna atainaka kullahu na alkafiruna, angalau afike wasamai watariq, basi angalau sabihisma hal ataka hadithu alghashiya wasamai dhati alburuji, angalau wanaziati abasa. Kurefusha kwenyewe si kama arefushe sana na hana uwezo huo, basi angalau afike hapo tu. Au kusoma kwenye mashaf aya 10, 15, 20, hazifiki dakika 10, robo saa aya hizo, ni mara moja tu. Ndio mwendo wa Mtume ulivyokuwa huo, na ndio wajibu wa imamu kuchunga mambo hayo. Akitaka kusalisha mtu asivamie tu akagombania tu, awe anajua na maarifa ya kusalisha vile vile, ajue kwamba kuna wadhifa mkubwa sana amebeba sasa katika kusalisha watu. Kuna wadhifa maalum anakuwa nao, anachunga mambo muhimu yanayotakiwa ndani ya sala jamaa. Rawahu, amesimulia hadithi hii Ahmad wa Muslim wa Ibn Majah wa Nasai na Imamu Nasai. Tunaingia sasa nukta nambari 6. Nukta ya 6, wujubu mutabaati al-imam, wajibu wa kumfuata imamu. Hii sasa ni wajibu kwa maamuma anapewa sasa. Ya imamu ni hayo, anatakiwa atizame nani anawasalisha, ajue intidham na heshima na vile vile ustahamilivu awe nao imamu wa kuwasubiri subiri kidogo watu na kuirefusha raka ya mwanzo. Anatakiwa imamu awe mvumilivu kiasi fulani, asiwe mtu wa kuondoa njiani haraka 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 haraka. Ndio imamu mwenyewe kwa kama hiyo. Halafu tunaingia katika jambo sasa lilomhusu maamuma sasa na yeye, wujubu mutabaati al-imam. Maamuma sasa na yeye ana wadhifa maalum kapewa, amelazimishwa kumfuata imamu wa hurmata musabaqatihi. Na nukta hii itazungumzia uharamu wa maamuma kumtangulia imamu wake katika matendo. Tajibu mutabaatu al-imami, kuna wajibika kumfuata imamu. Wa tahrumu musabaqatuhu, na kuna haramika kumtangulia imamu. Chini ameweka nambari Said Sabiq anasema wattafaqa alulamau, na wamewafikiana wanavyuoni, ala anna sabqa, juu ya kwamba maamuma kutangulia fi takbirati lihrami, katika takbira kuhirimia ya mwanzo ile, kama atatangulia maamuma ende yeye mwanzo kabla imamu kusema Allahu akbar, aifunge sala, au salam, au maamuma kama atatangulia kutoa salamu mwanzo yeye kabla imamu wake, yubtulu salata. Jambo hili kwa maamuma litaifanya sala yake ibatulike pale pale, ajwar, hapana kitu. Labda itokezee dharura ya jambo lisilozuilika, lazima afanye vile, ambapo hiyo habari yake itakuja baadaye. Hiyo ya kutokezea jambo lisilozuilika tutaizungumza baadaye insha Allahu taala. Lakini sasa kwanza tuko katika wadhifa wa maamuma, lazima mfate imamu. Kama kakubali kuswali jamaa sala ile, basi lazima amfate imamu yule, isipokuwa kuna hali fulani ambayo itakuja baadaye kutaja.
Lakini kumtangulia katika vitu viwili, takbira ya kuhirimia ile na kutoa salamu. Ama jambo hili wamewafikiana maulama wote kwamba swala inabatilika pale pale ya maamuma. Maulama hawa wakhtalafu, wakakhtilafiana fi sabqi, katika maamuma kutangulia, fi ghairihima, katika mambo mengine yasiyokuwa mawili haya ya takbira kuhirimia na kutoa salamu. Kama kuna mengine mengine humo ndani ya swala humo, hapo iko tofauti, hawakuafikiana. Wako waliosema swala inabatilika hivyo hivyo, na wako waliosema hapa jambo kidogo haibatiliki, kakosea kosea kidogo tu, makruhu tu. Lakini wako waliosema kwamba inabatilika vile vile kwa dalili zilizokuja, kila mmoja akafahamu vyake. Watu wamepeleleza wakatazama dalili za kauli za Mtume, wakasema hapana hivi wala hivi, kumtangulia imamu moja kwa moja swala yake inabatilika. Wakhtalafu, wakakhtilafiana maulama fi sabqi, katika kutangulia maamuma, fi ghairihima, katika mambo mengine sio kwa mawili hayo ya takbira kuhirimia na kutoa salamu. Fa inda Ahmad, ama Ahmad bin Hanbal, yeye rai yake anavyoona, yubtiluha, akimtangulia kwa lolote lile sala yake imebatilika tu, hakuna hivi wala hivi. Ahmad bin Hanbal kaona hivyo. Qala, akasema Ahmad bin Hanbali, laisa liman yasbiqu al-imama salatun, hakuna kwa yoyote mwenye kumtangulia imamu, hakuna swala anaoiswali pale, hana kitu, anapoteza wakati bure tu. Ama almusawatu, ama kama kakosea kidogo kenda sawa sawa na yeye, hakumtangulia bali wamekwenda sawa sawa. Anasema Ahmad bin Hanbali, tukiyatoa mawili yale, takbira kuhirimia na kutoa salamu, mengine kama ametokezea mkwenda sawa sawa, basi anasema naona makruha, ama hapo ndo inachukiza. Lakini kumtangulia Ahmad bin Hanbal anasema swala itabatilika. Ama kwenda sawa sawa si kitu kizuri, inachukiza, lakini bado anaweza kuwemo kwenye swala vile vile. Hiyo ndiyo rai yake Ahmad bin Hanbali. Naam, basi tunarudi tena katika nukta yetu ya sita hiyo, wujubu mutabaati al-imam. Hufuatao ni maudhui juu ya wajibu wa maamuma kumfuata imam, wa hurmati musabaqatihi, na uharamu kumtangulia yeye. Tajibu mutabaatu al-imam, kuna wajibika kumfuata imamu, wa tahrumu musabaqatuhu, na kuna haramika kumtangulia yeye. Lihadithi Abi Huraira, kutokana na dalili ya hadithi ya Abu Huraira radhiyallahu anhu, anna Rasulallahi sallallahu alayhi wasallam qal, ya kwamba mjumbe Mwenyezi Mungu amesema, innama ju'ila al-imamu liyutamma bihi, kwa hakika amewekwa imamu ili apate kufuatwa, aongoze lile jambo. Sheti iwepo kutangulia yeye na baadaye watu kufuata. Ndo maana akawekwa imamu katika sala, na kama si hivyo basi hakuna maana ya kuwekwa imamu. Kama ingelikuwa kapo nafasi mtu anaweza kutangulia au akaenda sawa sawa, basi hakuna haja imamu kuwekwa, kila mmoja angesali peke yake tu. Lakini kawekwa imamu pale, na katika swala ya kutoa sauti ikawa yeye peke yake ndo mwenye kutoa sauti. Hii yote kwa sababu liutamma bihi, apate kufuatwa. Fala takhtalifu alaihi, basi msikhitilafiane juu yake, msimwendee kinyume, msipoteane juu yake imamu, yani kwa kumtangulia. Fa idha kabbara, basi imamu atapotamka takbira kuhirimia, fakabbiru, na nyote maamuma baada ya yeye kutoa takbira, na nyinyi ndio mtoto takbira vile vile. Na inapendeza pale pale mtu takbira yake afunge, asikawie ikawa imekosekana intidhamu ya mpango pale, dressing imekwenda sivyo itakiwavyo, hasa mikono ya watu wote pale inakwenda pamoja, baada ya imamu Allahu akbar na maamuma wote pale Allahu akbar, sawa sawa. Kazar'in akhraja shat'ahu faazarahu fastaghlada fastawa ala suqihi, namna yake anakuwa kama vile kama mmea, kama mti uliositawi katika ardhi, mizizi yake, na ukawa umekaa na kijani kibichi, ukivuma upepo matawi yanakwenda upande mmoja kulala, na ukija upande huu unakwenda upande mmoja, utapenda kuutizama tu mmea. Na vile vile binadamu anakuwa namna yake kama mmea wakati ule. Yujibu zuraa, hata wakulima huwapendezesha kuangalia mimea yao.
Liyaghidha bihimul kufara, hii inawachukiza mno makafiri kuiona ibada sahihi ya Waislamu namna ilivyo sala ya jamaa. Kwa hivyo haipendezi pale wala haitakiwi kuwa wengine wanafunga pale, wengine ndio kwanza a'udhu billahi minashaitani rajim, na wengine ndio kwanza anakusudia pale kusali. Sasa huko anakotoka huko kote kusudia pale, ndio kwanza nawaitu usalli fardha kadha kadha, na ndio kwanza idadi ya rakaa itaja pale arba rakaatin, na ndio kwanza sasa anamwambia Mwenyezi Mungu, mimi hapa nilipo maamuman, na hapa nilipo mustakbil alqibla, nimeelekea upande wa kibla. Hayo yote alikuwa hayajui kwamba yeye anayafanya. Sasa takbira imetolewa, yeye ndo anaanza composition kutunga hivi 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 hivi. Anatakiwa kwa hakika pale iwe pamoja, watu wote sambamba na kwenda. Wa idha rakaa farka'u, na atakaporukuu imamu na nyote mrukuu. Wa idha qala samia Allahu liman hamida, na imamu atakapoitadili kwa kusema samia Allahu liman hamida, faqulu, nyinyi maamuma semeni Allahumma rabbana lakal hamdu. Na vile vile si makosa kuyarejesha maneno samia Allahu liman hamida halafu rabbana lakal hamdu, si makosa, lakini riwaya nyingi zimekuja pale maamuma anaitikia Allahumma rabbana lakal hamdu, au bila Allahumma rabbana walakal hamdu imekuja vile vile pamoja na wao, zote sahihi. Wa idha sajada, na atakaposujudu imamu fasjudu, na nyinyi nyote maamuma msujudu, lakini msimtangulie na wala msende pamoja itakiwavyo, hasa imamu mpaka uhakikishe ameshaweka kipaji chini kwenye ardhi na sauti yake imekatika. Hapo ndo kitendo kinaanza kwa maamuma, na sio ile sauti ya imamu imeanza tu Allah na tayari mtu anakwenda. Sivyo, makosa katika sala, na hapo ni pahala pagumu mno kwa maamuma, hususan akili ikiwa inasafiri nje wakati ule mazingatio hayapo, ndo kabisa atajishtukia mtu ameshakwenda kabla ya imam au sawa sawa na imam, ile sauti yake inaanza tu Allah, tayari mtu kachaporomoka zamani. Kwa hakika umwachie imamu mpaka uhakikishe kwamba katulia kwenye ardhi, kipaji chake kimeshakaa hasa juu ya ardhi, hapo ndo unaanza na wewe kuporomoka chini. Lazima iwe hivi na hivi baina imam na maamuma. Yeye kenda hivi shafika chini, maamuma anakwenda, anainuka kwanza imam pap, alafu maamuma pap, alafu yeye pap, namna kama hiyo, isiye wote wawili wanakwenda sawa sawa. Mambo ya sala jamaa kwa hakika huwa yanaharibika. Wa idha salla qa'idan, na jinsi imamu alivyowekwa ni mtu wa kufuatwa, jinsi iwekwa intidhamu ya sala jamaa na lengo la sala jamaa lipatikane, lengo lake kubwa lile kalima la ilaha illa Allah, lile ndio lilotafutwa pale. Siri kubwa ya sala jamaa ni wahdatul islamia yatafutwa pale. Kwa hivyo hata kama imamu atasali kitako, fasallu qu'udan ajma'un, Mtume anasema salini kitako nyote maamuma. Sheti anaonyesha Mtume namna heshima na discipline ya kumfuata imamu. Kama atasali kitako, basi maamuma wote wanasali kitako. Habari hiyo itakuja baadaye kuzungumzwa, na iko kauli kidogo inayosemekana kwamba hukumu hii ya imam kukaa kitako na maamuma kukaa kitako wote, inasemekana vile vile kwamba mansukh, imefutwa, lakini hayo tutayazungumza baadaye. Lakini sasa hapa kwanza tuko kwenye maudhui ya kumfuata imamu. Hadithi hii rawahu Sheikhani, wameisimulia mashekhe wawili, wa fi riwayati Ahmad wa Ubay, na katika riwaya nyingine Ahmad wa Abi Daud, kauli ya Mtume imekuja innamal imamu liyutamma bihi, kwa hakika imamu amewekwa kwa ajili ya kuongoza na afuatwe yeye. Fa idha kabbara fakabbiru, atakapotamka takbira na nyote baadaye mtamke takbira. Wala tukabbiru, na wala msianze nyinyi kutamka takbira, hata yukabbira, mpaka kwanza yeye imam atamke takbira. Riwaya nyingine imekuja katazo hasa wala tukabbiru. Wa idha rakaa farka'u, na atakaporukuu imamu nyote mtarukuu. Wala tarka'u, na wala msirukuu nyinyi kwanza, hatta yarkaa, mpaka kwanza arukuu imamu.
Wa idha sajada fasjudu, na atakaposujudu imamu nanyi msujudu. Wala tasjudu, na wala msisujudu nyinyi mwanzo maamuma, hata yasjuda, mpaka asjudu kwanza ye imamu. Dalili nyingine, wa an Abi Hurairah radhiyallahu anhu qal, na kutoka kwa Abu Huraira Mwenyezi Mungu amwiradhi amesema, qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema mjumbe wa Mwenyezi Mungu, ama yakhsha ahadukum, hivi kweli nyinyi watu haogopi mmoja wenu? Idha rafaa ra'sahu, pindi aliponyanyua kichwa chake, kabla al-imami, kabla imamu wake, hivi kweli haogopi mmoja wenu? Basi nakwambieni ogopeni, linaweza kutokezea jambo la ajabu msikitini pale pale, na watu wote wakababaika kwa leo mambo makubwa sana haya. Ama hii kauli ya Mtume, na Mtume anapozungumza kitu katika dini hafanyi mzaha, hana kawaida. Wama yantiku anil hawa, madhal yuko katika dambo la sheria. Mzaha anafanya Mtume, lakini katika mambo ya kutaniana taniana na hivi na hivi anafanya mzaha. Alikuwa naye vile vile anashirikiana katika kufanya maskhara madogo madogo na watu ili kuvuta mapenzi ya udugu baina yao. Haikuwa maskhara ya kuvuka mpaka mpaka mtu mkere. Alikuwa Mtume akifanya utani, lakini si katika anapotamka jambo kuhusu Mwenyezi Mungu, kuhusu dini. Basi anasema ama yakhsha ahadukum, hivi kweli haogopi mmoja wenu hata kidogo? Idha rafaa ra'sahu qabla al-imami, ataponyanyua kichwa chake kabla imam, haogopi mmoja wenu an yuhawwila Allahu ra'sahu, kuja kukugeuza Mwenyezi Mungu kichwa chake, ra'sa himarin, kumpa kichwa cha punda pale pale msikitini. Haogopi mmoja wenu namna kama hiyo? Basi hiyo kwa mujibu wa kauli Mtume hii linaweza kutokezea mara moja hilo. Kama mtu ndio kawaida yake kazoea, si kama kakosea kidogo mara moja hivi ilimpitikia tu, bali kawaida yake yeye anaona maudhi sala ile, yeye anazoea kuinuka mwanzo na hivi na hivi, ghafla anaweza kushtukiwa mtu ana uso au kichwa cha punda, punda kabisa kabisa, mwili mzima binadamu, lakini bichwa la punda. Mtume katamka hivyo, rasa himarin, au yuhawil Allahu, au akamgeuza Mwenyezi Mungu suratahu sura himar, kama si kichwa chote basi angalau sura yake tu sura ya punda, ikawa macho ya kipunda punda, pua la kipunda punda na domo la punda vile vile. Akabaki na nywele za kibinadamu, akabaki na mashikio ya kibinadamu na shingo na nini, kichwa cha kibinadamu, lakini sura yote ikawa sura ya punda. Rawahu aljamaa, hadithi hii wameisimulia majamaa maimamu wote saba, akiwemo Bukhari na Muslim. Wa an Anas qala, na vile vile kutoka na Anas amesema, qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema mjumbe Mwenyezi Mungu, ayuha nnasu, enyi watu, inni imamukum, mimi ni imamu wenu, fala tasbikuni, basi kabisa msinitangulie mimi, birukui wala bisujudi, kwa kurukuu mwanzo nyinyi, wala kwa sijida msinitangulie, wala bilqiyami, wala kwa kusimama mwanzo juu baada ya kutoka katika rakaa ya kwanza labda, wala bilqu'udi, wala msinitangulie mimi kwenye kitako vile vile, mote humo msinitangulie, ngojeni mpaka imamu wenu nifanye, mtafanya baadaye. Wala bilinsirafi, wala msinitangulie mimi kwa insirafu. Insirafu maana yake nini? Anafasiri Said Sabiq chini, wala bilinsirafi ai alinsirafu min assalami, yani kuimaliza sala kwa kutoa salamu. Msitoe salamu mwanzo nyinyi mpaka imamu atoe salamu. Na ndiyo maana katika mahala ambamo sauti ya imamu haifiki pahala pengine, pengine hakuna kwa sauti, na mpaka leo katika Baitillahi lharami, mpaka leo pamoja na Masjidi Nabawi, kama tabahatika mtu kuona katika dish sala ya Isha nasaliwa, labda wanaitoa wale live wanatupatia tukaona kidogo Baitul Haram ilivyo na Masjid Nabawi. Ukibahatika kuona basi ni kwamba vikuza sauti vimejaa pale msikiti mzima, kuanzia juu mpaka chini mpaka nje mpaka wapi mpaka wapi, huko barabarani huko unasikia sala ya jamaa nani msikitini kule. Lakini hata hivyo basi kuna muballigh pale kawekwa special, kwa sababu umeme unaweza kumkatikia imam katika mikrofoni yake na ikabaki sehemu nyingine ziko nyaya, inaweza kuwa sauti ya imam pale sisikilikane.
Mtu akateleza akatamka salamu mwanzo, takbira mwanzo, akafanya mwanzo kwa ajili ya kulinda yale, ndio yuko mubaligh pale, utamsikia kwamba baada ya imam samia Allahu hamida, na yeye vile vile anaingia rabbana walakal hamdu. Kwa sababu nini? Kujulisha tu walioko mbali wasiosikia. Pengine sauti ya imam pale imeshakufa, microphone haifanyi kazi, anasikia yeye peke yake pale mubaligh. Kwa hivyo ananyanyua sauti, na wakati wa salamu vile vile anawajulisha watu kwamba sasa tayari mwanzo kutoa salamu, ili kulinda lile jambo kubwa sana la hatari la kuweza mtu kugeuza uso wake pale kama punda au sura yake kama punda, hususan katika maeneo ya Baitul Haram. Yale ni maeneo ya hatari zaidi, kufanya mtu pale upuzi upuzi pale, hatari kubwa inakuwa, kwa sababu Qur'an inasema waman yurid fihi biilhadin, mwenye kukusudia pale kufanya jambo la uadui, jambo la uovu wowote ule, nudhikuhu min adhabin alim, tutamuonjesha adhabu kubwa sana yenye kutia uchungu pale. Kama pale cheti awe na tawadhu kubwa, tadarru kubwa sana katika pahala panapotaka unyenyekevu sana ni pale. Basi ayuha nnasu, Mtume anasema enyi watu, inni imamukum, hakika mimi ni imamu wenu, fala tasbiquni birukui wala bisujudi, basi msinitangulie mimi kwa rukuu wala kwa sijida, wala bilqiyami wala bilqu'ud, wala kwa kisimamo wala kwa kitako, wala bilinsirafi, wala kwa kutoa salamu mwanzo. Hadithi hii rawahu Ahmad wa Muslim. Wa anil Bara ibn Azib qala, na kutoka kwa Bara ibn Azib amesema kunna nusalli ma'a nabii, tulikuwa sisi tunaswali pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallama. Fa idha qala sami'a Allahu liman hamida, basi Mtume anaposema sami'a Allahu liman hamida, lam yahni ahadun minna dhaharahu, hathubutu hata mmoja kuinamisha mgongo wake kwenda katika sijida kule chini. Mtume kasema samia Allahu liman hamida, akisema vile lam yahni ahadun minna dhaharahu, hathubutu hata mmoja miongoni mwetu kuinamisha mgongo kwenda kwenye sijida, hatta yadaa an-nabiyu sallallahu alayhi wasallam jabhatahu ala al-ardi, mpaka aweke mtume wa Mungu kipaji chake juu ya ardhi. Tunahakikisha kwamba kishakaa chini kule ndio na sisi vile vile hao tunakwenda, hakuna kwenda sambamba wala kumtangulia. Hivyo ndivyo ilivyokuwa swala ya jamaa inaswaliwa wakati wa Mtume, na jambo hilo ni ghali sana kulikuta, ila baadhi ya misikiti, nataka watu wasome some sana, angalau kukuta tamko tamko mambo kama haya. Baadhi ya misikiti ndio utakuta namna kama hiyo, si aghlab. Peleleza sana watu wengi duniani wanavyosali, si aghlabu kukaa na mwenzako kwa ubavu hivi akawa ni mstahamilivu kumwachia imamu mpaka kipaji chake kiguse chini pale, halafu ndo aanze. Abadan, imamu ile akianza kuinama tuna mtu huyo anakwenda naye, ni makosa kwa swala jamaa kwa hakika. Hadithi hii rawahu aljamaa, wameisimulia maimamu wote saba, akiwemo ndani yake Bukhari na Muslim. Wa adhanu al-ishai biidhnillahi tabaraka wa taala. Nukta nambari 7 katika maudhui juu ya swala ya jamaa, in'iqadu aljamaati biwahidin ma'a al-imam, kuweza kufunga idadi ya jamaa kwa mtu mmoja pamoja na imam, kuwa tayari jamaa imepatikana. Uchache wake ni huo, na wingi wake tena hauna idadi. In'iqadu aljamaa, kuweza kufunga idadi ya jamaa biwahidin, kwa mtu mmoja akiwa ni imamu au maamuma, maa al-imam, pamoja na imamu wake. Hii ndiyo habari ambayo tunaizungumza sasa. Tanaaqidu aljamaatu, inafunga idadi ya jamaa biwahidin, kwa mtu mmoja, maa al-imami, pamoja na imamu, walau kana ahaduhuma sabiyan, hata kama mmoja wa wawili hao, ikiwa huyo imam au maamuma ni sabiyan, mtoto mdogo, tayari jamaa ishapatikana, au imraa, au mwanamke inshallah.
Kasali mtu na mkewe nyumbani, tayari jamaa ishapatikana. Waqad jaa, na kwa hakika imekuja, an Ibn Abbas qala, kutokana na Abdullah bin Abbas amesema radiyallahu anhuma, anasema bitu, nilipitisha usiku mimi, inda khalati, kwa mama yangu mdogo Maimunata, bibi Maimuna ambaye ni mkewe Mtume. Nimekwenda kwetu kule, mama yangu mdogo kaolewa na Mtume. Anasema jaa Ibn Abbas qala, Ibn Abbas anasema bitu inda khalati, nililala mimi au nilipitisha usiku kwa mama yangu mdogo Maimuna. Faqama an-nabiy, basi usiku huo Mtume akanyanyuka sallama, yusalli min al-laili, anasali swala zake za qiyamul laili, na mimi ni macho. Faqumtu, nikasimama na mimi, usalli ma'ahu, nasali pamoja naye Mtume. Faqumtu an yasarihi, nikasimama kwa bahati, nilikuwa sijui pale mipango ya kufuata jamaa, kumfuata imamu, nikasimama upande wake wa kushoto, kwa kuwa kila kitu kina kawaida yake, dasturi zake na sheria zake. Pale pale bwana Mtume fa akhadha bi ra'si, akanikamata kwenye kichwa changu, fa aqamani, akanisogeza huku huku anasali yeye. Alipohisi tu kama nimekaa kushoto, akaleta mkono huku akanikamata kichwa changu huku, akanileta mpaka kuliani kwangu. Fa akhadha bi ra'si fa aqamani an yaminihi, akanileta mimi akanisimamisha upande wake wa kulia. Hivyo ndivyo inavyokuwa ikiwa jamaa ni watu wawili peke yao. Maamum hatokaa nyuma ya imam sawa sawa, anakaa kuliani kwake pale chini ya miguu yake imam. Atakapotokezea mtu mwingine kama ni mwanamume mwenziwe, basi hapo tena ataondoka pale kuliani, sasa watakaa nyuma ya imamu sawa sawa. Na hivyo hivyo atakayekuja anaangalia safu imekaaje. Ikiwa safu imekaa sawa sawa, anaokuja anaanza kuliani, anakaa chini ya yule mtu wa kuliani kwake pale, anamweka kushotoni, yeye anakaa kuliani. Anaokuja anaangalia safu ikoje, sio kama anajisimamia tu anavyotaka mwenyewe. Halafu sala inamalizika, yaonekana kwamba safu moja imekaa imejaa watu tele, safu ya pili huku mna watu kidogo, tatu tu basi, haipendezi sala ya jamaa, ni makosa. Kila anoingia kwenye sala ya jamaa atakiwa atazame kwanza safu ya nyuma ya mwisho ikoje, na kama safu ya mbele kabla ya mwisho ili kuna mwanya mkubwa sana, aiwachilie mbali hii ya nyuma iende mbele kule, akazibe mapengo yale, kuliko watu kujisimamia wanavyotaka wenyewe tu. Swala jamaa inakuwa lengo lake limeharibika. Ile wahdatul islamia haipatikani kwa kusimama mtu anavyotaka mwenyewe, cheti ipatikane vile ilivyowekwa. Swala jamaa ina siri kubwa. Mara moja Mwenyezi Mungu anachafua chafua nyoyo za waumini, anawafanya wenye kuchukiana bure bure, wenye kughadhibikiana, ugomvi hauishi kwa sababu ya hitilafu yao tu ya namna walivyosimama katika sala jamaa. Na sala ya jamaa kama itasimamwa inavyotakiwa, basi ajabu kabisa inapokuja mapenzi ya waumini yakaungana kitu kimoja, utastajabu kabisa. Tayib, basi fa aqamani, akanisimamisha mimi bwana Mtume, an yaminihi, kuliani kwake. Maneno haya ameyawekea nambari Said Sabiq anayekunjua kidogo chini huku, anasema fil hadithi. Kwanza kabla kwenda mbele katika hadithi hii, dalilun, imekuja dalili ya wazi, ala jawazi liitimami, juu ya kujuzu kufuata sala ya jamaa, biman lam yanwi limama, kwa mtu ambaye hakunuia alimamata wa intiqalihi imaman, na khalafu akaja akageuka yeye akawa ni imam. Mwanzo alikuwa hakunuia yeye kuwa ni imam, anasali peke yake tu, lakini ghafla akaja mtu nyuma anamfuata, basi inajuzu kwa mtu ambaye hakunuia imam na ghafla akaja kahama katika swali peke yake na akageuka akawa imamu. Sasa dalili ni hiyo. Baada dukhulihi munfaridan, baada ya kwanza aliingia kwenye swala akiwa peke yake, lakini baada ya kufuatwa ikawa yeye sasa kaondoka peke yake akawa ni imamu sasa. La farqa fi dhalika, hakuna tofauti katika jambo hilo, baina alfaridhati wanafilati, kati ya sala ya fardhi na sala ya sunna, kwa mujibu wa matokezeo ambayo ametokezea katika wakati wa Mtume. Wa fil Bukhari, na katika matoleo ya Bukhari, An Aisha radhiyallahu anha, kutoka kwa bibi Aisha, anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, ya kwamba bwana mtume kana yusalli fi hujratihi, alikuwa siku moja anaswali katika chumba chake. Wajidaru lhujura, na kuta